Picha linaanza tukimwona mwamba mmoja katika kituo cha Bandap anashuka katika treni, kisha anamwona msichana akiwa amekaa pale kituoni peke yake. Anajaribu kuondoka, lakini anasimama na kumuuliza yule bidada anafanya nini nyakati za usiku katika kituo hiki. Kisha mwamba akamwambia kwamba eneo hili sio salama kabisa na atamsindikiza kumtoa hapa. Yule mwanamke akaanza kutembea naye na kumuuliza yule mwamba ni nini kiliwahi kutokea katika eneo hili mpaka kukaa na hatari. Mjomba akasema kuwa watu wanasema huwa kuna mchawi anaishi hapa na ana kucha ndefu, anakula watu ili asizeke na miguu yake iko mbele nyuma nyuma mbele. Yule mwanamke bwana akatabasamu na kuuliza, huyo mchawi yuko kama mimi? Anaonyesha miguu yake ya ajabu. Mwamba anaogopa vibaya mno, kucha na nywele zake zinarefuka, anampiga kwa nywele zake na kutabasamu. Mjomba anaogopa na kumkimbia, lakini mchawi anapanda juu ya mti na kushika shingo yake kwa nywele zake, anamfunga kwenye mti na kucheka hatari. Jamaa akaona usintanie we, anaanza kusoma aina ya maombi yanayomuumiza mchawi. Mchawi anaumia na kuziba masikio yake. Yule mwanaume akaamua sasa kukimbia baada ya kuona mchawi anaumia. Lakini akufika mbali, yule mchawi akamshika na nywele zake ndefu, anamkaba koo na kuchukua ujana wake wote. Mjomba akazeeka pale pale. Bidada anatabasamu na kuondoka. Hatimaye sasa miaka 18 ilipita. Tunaelekea katika familia moja hivi. Kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Maedeshwi anaenda kwa mumewe. Huyu mumewe anaitwa Shekar. Huyu mwanamke bwana na mtoto wa kiume anaitwa Ansh, na ilitabiriwa kwamba huyo mtoto akikamilisha umri fulani basi angechukuliwa na mchawi, sababu tutaijua huko mbele. Kwa huyu mama ana wasiwasi sana, kwani huo umri umekaribia. Hivyo anaenda kwa mumewe na kusema, inabidi tufanye ibada kwa ajili ya mtoto wetu Ansh kwa kusali na kufunga. Nina wasiwasi kweli juu yake, na ni lazima tutafute mwanamke ambaye ana alama ya Mungu kwenye mwili wake na waoane ili kumlinda dhidi ya shetani. Mumewe anasema Ansh hajafikisha hata umri wa miaka 21, kwa nini aoe? Lakini mama anasema nina wasiwasi sana na Ansh, namsubiri leo na sitalala. Baba akasema kuwa Ansh ana shughuli nyingi sana huko chuoni kwake, anaweza chelewa. Lakini ghafla anakuja bidada mmoja hivi wa kuitwa Chitali na anauliza, yuko wapi kaka yangu Avinash? Wakamwambia kwamba yuko njiani anakuja. Chitali akasema kuwa amepata habari kuhusu kifo cha dada mmoja hivi kilichoweza kutokea kwa msituni na hiyo maiti ya huyo mdada imepotea. Kusikia hivyo pale nyumbani wakaingiwa na hofu. Basi bwana, huyo Avinash mwenyewe ambaye wanamzungumzia ndo kaka yake Chitali. Yeye ni askari na anaelekea msituni na jeshi lake la polisi kumtafuta huyo mwanamke aliyepotelea huko msituni. Lakini wakati wanaendelea kumtafuta huyo mwanamke, yule mchawi tuliweza kumuona miaka 18 iliyopita alikuwa akiwatazama tu na kukasirika. Huku nyumbani, kuhani anamwambia Shekar kwamba tunapaswa kufanya ibada kabla ya wakati mzuri kupita. Lakini mke anakataa akidai ni lazima wamsubiri Ansh ambaye sasa ndo mtoto wake. Hata hivyo mumewe anamwambia mke wake kwamba wafanye ibada kwani Ansh hatokuja leo. Anawasha moto na unaanguka chini. Lakini ghafla Ansh anakuja pale na kuudaka ule moto mikononi mwake. Mamake anasema mkono wako unaweza kuungua. Ansh akasema mama usijali bwana. Kisha anamletea maua na kumwambia kuwa nilijua unataka maua haya. Basi bwana, mama akamwomba mtoto afanye ibada zao. Sasa familia ya Shekar ndo hivyo tena ikaanza kufanya ibada wakiimba nyimbo ya Mahakali. Mama yake Ansh anaendelea kumwombea dua mtoto wake ili asije akaingia katika barala yule mchawi. Sasa tuelekee msituni. Kwa msituni bwana, mbwa wa Avinash wanamuona yule mchawi na wakaanza kumkimbiza. Yule mchawi alifika katika mti fulani na kuanza kupanda juu yake. Mbwa wakawa wamempoteza bila kujua huyu mchawi kaelekea wapi. Wakati huo Avinash anatazama pande zote lakini hakubahatika kuona kitu. Baadaye Avinash anaiona maiti juu ya mti na anashtuka sana. Askari mmoja akaleta taarifa ya kwamba huyu Priti bwana alikuwa ni msichana mdogo sana wa chuo, lakini umeipata maiti yake ikiwa imezeeka sana. Ni kwa nini? Avinash anapigwa na butwa. Sasa tukirudi nyumbani, dada yake Ansh anakuja kwa Ansh na kusema kwamba kuna mtu fulani hivi anaitwa Mohiti na Rishta. Wao walikuwa wakibishana kwamba Ansh hawezi washinda kukimbiza gari. Sasa Ansh akaenda kwenye mashindano hayo. So unajua tena mambo ya vijana. Mohiti anamwambia Ansh kwamba leo hatashinda na atang'arisha viatu vyao kama adhabu iwapo atashindwa. Ansh anatazama kwa macho kisha anakaa kwenye gari lake. Lakini ndugu yake anamwomba Ansh asiwe na hasira. Akamwambia Ansh, nafikiri unajua ni nini kinatokea kwako pindi unapokasirika. Haya, shindano likaanza. Sasa yule askari Avinash anaporudi nyumbani anamwambia mama yake Ansh kwamba msichana Priti anayesoma chuo kimoja na Ansh alikuwa msichana mdogo sana, lakini maiti yake imepatikana ikiwa imezeeka mno. Mama anaangalia picha yule Priti na kupata wasiwasi. Akasema nina wasiwasi kuhusu Ansh pia, na sote tunajua nani anaweza kuua namna hii.
Vinasha akasema kuwa hatuwezi kusema chochote hadi tufanye upelelezi wa kutosha. Mama akamwambia siamini katika hayo yote na ninajua ni nini kitamtokea Ansh kwa sababu nimewahi kuona kwa macho yangu matukio kama haya. Lakini mmewe akasema hayo yalishagapita zamani, takriban miaka 18 imepita, hivyo asiogope. Mke wake akamwambia kwamba kunaweza kuwa na jini mwingine kama huyo wa miaka 18 iliyopita. Kisha akawauliza, je, mnakumbuka mchawi alisema nini alipokufa? Sasa hii ni kumbukumbu ya nyuma ya kwa nini mama ana wasiwasi. Kumbukumbu hii inaonyesha mchawi akichomwa moto, na wakati anateketea alisema kuwa wanaweza kumuua lakini hawawezi kummaliza, atarudi na atawatafuta popote kule waendapo. Kumbukumbu ya nyuma inaishia hapo. Huyu mchawi walimkosea nini sijui, ana mahusiano gani na hii familia hapo sielewi pia. Lakini ghafla msumari kutoka ukutani ukaanguka chini. Mama anazidi pata wasiwasi. Mama anasema kwamba msumari huu uliwekwa kwenye ukuta na kuhani, lakini kwa nini ulianguka? Mama anamwambia Shekar kwamba kuhani alisema kuwa mabalaa yataanza kumkuta Ansh baada ya wiki 4 kupita, na kwa jinsi msichana huyu alivyokufa msituni inaonyesha kuwa mchawi huyu amekuja na atamteketeza Ansh. Wakati huo Mohiti na Ansh wanashindana huko, gari la Mohiti linakuja mbele ya Ansh, alafu gari la Ansh linagongana na mwendesha boda mmoja hivi na kupoteza control, kisha linapiga ukuta wa kioo wa jengo fulani hivi na kuning'inia. Ansh anapoteza fahamu huku akiwa amejeruhiwa vibaya mno. Mama akamwambia mumewe kwamba bado anakumbuka siku Ansh na mwenzake walipokuja maishani mwao. Kumbukumbu hii inaonyesha watoto wawili mayatima wakija kwake, aliwakumbatia wakamkubalia na kumuita mama. Kisha kumbukumbu inaishia hapo. Shekar anamwambia mke wake Maedeshui kwamba uliwapenda kama mama uliyewazaa. Maedeshui anasema nimekuwa mama yao kwa muda mrefu sana, wao ni zaidi ya watoto kwangu. Lakini Shekar akaamua kuusema ukweli kwamba hawa ni watoto wa kaka yake. Inamaanisha kwamba Anshi si mtoto wao wa kumzaa, bali alikuwa ni mtoto tu wa kumlea, na alikuwa na mama yake na babake mwingine kabisa. Sasa yule askari Vinasha anasema kuwa hawa watoto wana damu ya binadamu, lakini pia wana damu ya mwanamke ambaye sasa ndo alikuwa mchawi. Huyu mchawi bwana anaitwa Mona Lisa. Kwa huyu mchawi tuliweza kumuona mara kwanza, yeye ndiye mama wa Ansh. E bwana Chitali alishtuka na akasema nimesikia kwamba mtoto wa kwanza wa mchawi ni nusu binadamu nusu mchawi, hivyo Ansh inawezekana akawa mchawi pia. Wakati huo katika eneo la ajali, Ansh anafumbua macho na macho yake yanafanana kabisa na macho ya mchawi, na anaziba yale majeraha yake kirahisi tu kimiujiza. Huyu Ansh atakuwa na nini? Hii ni sehemu ya kwanza bwana. Twende sasa katika sehemu ya pili ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kiliweza kutokea na ni nini ambacho kitenda jiri. Bwana, sasa hapa tuna posti tu simulizi fupi fupi za movie. Kwa sababu hizi movie ni ndefu kidogo, kwa tunazifupisha alafu kila kitu kinakaa sawa. Kwa cha kufanya wewe fanya kusubscribe hapo ili uendelee kupata mwendelezo bomba kabisa kutoka kwa The Untouchable Lady DJ, alafu unakuwa umetisha zaidi kama ukiendelea kushare na wana. Alafu niambie katika comment ungependa nije na movie gani ama ungependa nifanyie recap movie gani, na nitadili zaidi na movie za Kihindi tu, yani ni za Kihindi tu, zile series za Kihindi basi zitakuwa zikiruka hapa. Series za Kihindi pamoja na zile za Kichina zinakuwa full kama ilivyo Mfalme Nguva. Kwa hiyo utaniambia katika comment ungependa nije na series gani. Hapa niko na picha moja inaitwa Malika, alafu niko na hii jina lake halisi wanaita Nazar, alafu ile Malika wanaita Shetani Rasmen. Kwa nitakuwa nazo hizo picha mwanzo mwisho.